Referee anawakagua mabondia wote wawili, kisha atawaita katikati ya ulingo na pambano letu la pili kuweza kuanza rasmi.
Mimi ndo mwamuzi wa hili pambano, mtatii sheria nitakazozisimamia. Muda wote hakikisha unajilinda mwenyewe, sitoruhusu kucheza foul. Touch gloves.
Round ya kwanza.
Haya, Edgar Laurent dhidi ya Abdul Rashid. Abdul Rashid ni kijana kutoka hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo ukiona hata wakati wanaingia hapa watu walikuwa wanashangilia zaidi, na hata ukisikia wameanzisha yoe hapo chini ya kocha wake John, lakini yeye ni kwa mara yake ya kwanza pia anaonekana kupitia Azam TV na ndo anaanza kutengeneza rekodi yake katika professional boxing ya Aidan Mlimila.
Yes, bila shaka ni debutant, ni bondia ambaye kwa mara ya kwanza anapanda kwenye ulingo wa ngumi za kulipwa, na hii ni fight yake rasmi ya kwanza, wakati Edgar Pascal,
Oh, Edgar Kiduku anataka kumdhibiti
yes, tayari ana bouts kadhaa kwenye box na fight yake ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya Mchapeni Joseph pale Morogoro.
na alipoteza.
Yes, kwenye fight ambayo Twaha Kiduku alikuwa anacheza dhidi ya Victor Hugo Argentina.
Haya, yeye mwenyewe anajiita Edgar Laurent, unaweza kumuita Edgar Kiduku. Kama unavyoona kiduku chake kile ambacho kinamueleza pale au kinamuelezea, watu wote wa Morogoro wanajiita hivyo, lakini ukimwangalia unamuona kabisa Edgar ni kama kuna kitu ambacho amekidhamiria, lakini vile vile Abdul Rashid naweza nikasema ule ugeni labda unaonekana ndani ya ring vile vile.
No, so far amenivutia. Nimeona amekuwa na upper body movement nzuri sana. Amekuwa na jab nzuri.
Kwa upande wa Edgar,
No, kwa upande wa Abdul Rashid ambaye ni fight yake ya kwanza.
Abdul Rashid kwa
Yes, naona kuna ana movement nzuri za sehemu ya juu ya mwili wake. Nimependa pia jab yake akiwa anapiga kwa hizi sekunde chache.
ngoja mimi niende kwa sekunde hizi.
Yeah.
Haya, ingawa mimi mpaka sasa naweza nikasema namuona kama namuona kwa kiasi kikubwa Edgar Laurent kuna kitu ambacho amekidhamiria. Haya, tuone.
Mbona anapo pull, akiingia na pull vizuri anatoka. So amekuwa na upper body movement nzuri sana. Kwa maana movement za sehemu ya juu ya mwili wake, head movements na namna ambavyo ana pull mwili wake ili ku avoid mazingira ya kuwa countered na counter punch. Nimependa so far.
Haya, tuangalie raundi ya kwanza hiyo, kati ya round sita ambazo vijana hao watacheza ni vita kutoka Mwanza, kijana huyo mwenye bukta ya blue ambayo ndio Abdul Rashid kutoka hapa Mwanza na Edgar Laurent mwenye bukta yake nyeusi. Angalia namna ambavyo amekuwa
Yes, ilikuwa ni counter left huku nzuri sana.
mpiga na right nyingine. Hey, gloves hazigusa chini au ni nini pale?
Hazikugusa chini.
Ni kama isa, lakini msaada wa kamba mbona.
Hakugusa. Ni kamba, of course, yes, kamba ilimsaidia.
Sasa hiyo inaitwaje?
No, alikuwa bado yuko mchezoni sababu gloves hazikugusa kwenye canvas.
Hiyo ni msaada wa kamba.
Kamba zilimsaidia kumweka mchezoni bado.
Na yeye alikuwa ni mjanja, akili yake ilicheza kwa haraka zaidi. Angalia namna ambavyo Edgar Laurent kama na angalia kuendelea kufanya kile ambacho amedhamiria. Ni bado pamoja na kuniambia kwamba umevutiwa zaidi na Abdul Rashid, lakini kuna vitu tunaviona hata namna ambavyo anarusha punch zake, naona kama zinakosa zile hesabu ambazo ni muhimu sana kwenye mchezo wa boxing.
Nimesema nimevutiwa zaidi sana na movements za sehemu ya juu ya mwili wake, upper body movements, yani anapo pull, anapojaribu kubob, kupisha.
Oh, yeye alisikia nini huyu? Alisikia kengele ya namna gani akawa amehisi kwamba round imeisha bila kengele ya
Mwisho wa round ya kwanza.
Na ndo hapa ndiko ambako akahisi ndo kengele ya round ya mwisho, I mean ya mwisho mwa round, mwa round.
na inatofautiana kwa sababu inagongwa meza kwanza, afu baadaye kengele ndio inafuata.
Meza kengele inafuata. Hasa ile meza inawakumbusha tumebakiwa na sekunde 10 kabla ya round haijafika mwisho.
Hiyo ndio kitu ambacho nilikwambia, hiyo hapo yakutana na straight left punch ambayo ilienda moja kwa moja hiyo hapo.
Yes.
Na akawa kamba zilimsaidia na Aiden, angalia hiyo.
Yeah.
Akawa anajinyosha kabisa, anamaliza, lakini akawahi kugeuka.
Seconds out of the ring.
Ilikuwa balaa hiyo.
Nafikiri alikumbushwa na seconds wake, wewe anakuja huyo.
Seconds kutoka ulingoni.
Abdul naye alikuwa mjanja, alikuwa anaenda
Alikuwa anakuua, ile ngumi ya kuua ile.
alikuwa anapiga kisogoni ile au?
Ngumi ya kumaliza ile. Ingawa kisogoni of course hairuhusiwi.
Sasa alikuwa anapiga namna gani? Maana alikuwa ameanzia huko huko.
Alikuwa anaitwa mbali ile ngumi, lakini bahati nzuri Eddie akawa amekumbushwa akageuka faster.
Raundi ya pili kati ya Edgar Laurent dhidi ya Abdul Rashid. Tuone itakuwaje kwa vijana hawa ambapo wote wawili waonesha vijana kutoka Mwanza na Morogoro. Huyo hapo, angalia, ameamua anamshambulia kwa nguvu pale Abdul Rashid ni kama anataka kumuonyesha sasa kwamba mimi nimeamua, ni kama amechanganyikiwa. Edgar Laurent kama amechanganyikiwa sasa.
Na wote nimeona weakness yao ni moja kwenye huo mchezo wa kubadilishana ngumi karibu.
Wote wamekuwa wakijiacha wazi. Yaani ukiangalia wakati wanabadilishana punches, Edgar amekuwa yuko wazi, Abdul pia amekuwa yuko wazi. So imekuwa ni rahisi sana, au kama mmoja akiwa na timing nzuri kumkamata mwenzake, basi kuna possibility ya kutulia knockout kwenye hii fight.
Hakika left moja ambayo ilifika kwa usahihi na akaendeleza, amekuwa na mwendelezo mzuri sana ukimwangalia Abdul Rashid. Abdul Rashid body punch, anakuja na anapanda naye kidogo, lakini anamwambia hakuna kitu hapa, mimi ni Edgar, au unaweza kuniita Edgar Kiduku, mimi huyo hapo. Ni kama gadi inaachia yenyewe, anajaribu. Haya, Edgar Laurent dhidi ya Abdul Rashid, wanaoinua mashabiki hapa. Edgar yupo katika hali ngumu zaidi, na Abdul Rashid anafanya kitu gani hasa hapa?
Yes, Abdul ipo kwenye control ya pambano. Amefanikiwa kuland punches nyingi sana kwenye kichwa cha Edgar, kwa sababu ukiangalia Edgar amekuwa muda mwingi anacheza na low hand guard. Guard yake iko chini, lakini bahati mbaya amekuwa hana head movement nzuri. Kwa target imekuwa iko imesimama, imekuwa ni rahisi kwa Abdul kuland punches nyingi kwenye target, kwa sababu target hai move, target imesimama, so inakuwa ni rahisi kuland punches nyingi sana kwenye target.
Haya, tuone bado anaendelea. Abdul Rashid anaendelea kumdhibiti, lakini vile vile Edgar anaacha sana sura yake wazi, hata sijui ni kitu gani ambacho
Yes, ndo nachosema, anacheza na guard ya mkono wa chini. Sasa kawaida bondia ikiwa unacheza kama hivi na guard ya mkono wa chini, low hand guard, lazima uwe na movement nzuri za kichwa, uwe na movement nzuri za sehemu ya juu ya mwili wako, kitu ambacho sioni Edgar akiwa nacho.
ukimwangalia Abdul Rashid ni kama anataka kumaliza tu moja kwa moja, ni kama ameona kwa bwana, wewe umeniachia hii sura yako, basi na mimi acha niitumie vile ambavyo mchezo wa boxing unataka, lakini akipiga body punch na akimtafuta eneo la sura, lakini bado ni kama ule mkono kutoka zaidi na wenyewe pia siuoni kwa Abdul Rashid, ni kama mikono inagoma kukunjuka.
Nilichokiona pia ni kama tayari gesi imeanza kukata kwa upande wa Abdul, kwa sababu amerusha punches nyingi sana. Sasa sina uhakika sana na utimamu wa mwili wake, kwa sababu ukiangalia kuelekea mwishoni mwa hii round, mbali na kuwa ilikuwa ni round ambayo finishing yake haikuwa nzuri sana, kwa sababu power ni kama ilianza kupungua kutokana na kupungua kwa nishati ya mwili ambayo ilisababishwa na yeye kurusha punches nyingi sana kwenye hii round iliyopita.
Mwisho wa round ya pili. Tunaendelea na pambano la round 4 kati ya Edgar Lawrence kwenye red corner akipambana na Abdul aka Bega Rashid kwenye blue corner. Napenda kutambua uwepo
Haya, angalia mambo jinsi yalivyokuwa, body punch zilienda, akapigwa na left hook, akamtafuta usoni tena, hiyo hapo, akamtoa na right nyingine, akarusha, lakini akaanguka chini, akamwambia bado tulia, tuendelee.
ya wilaya
Hiyo hapa kaacha sura yake wazi kabisa, ni kama alikuwa anataka kumcounter, lakini mambo yalikuwa ni magumu kwa amejiandaa. Tulipata nafasi ya kuzungumza nao pia, ni kwa kiasi gani hasa kutoka Mwanza wanatamani.
Yeah. Hapa jijini Mwanza.
Kwa hiyo nazungumzia hivyo, sio kwamba mabondia wa Mwanza hawapo, hapana. Kina Yusuf Changarawe wenyewe wanatokea huku, si ndio wana asili ya Mwanza
Tumesikia wana asili ya huku Mwanza, yes.
na
Wakina Malik Deo pia ambaye alitupa performance nzuri sana Mtwara dhidi ya Bosco Bakari, naye pia ni mtu wa Mwanza.
kweli bwana. Lakini sasa huyu yeye yuko hapa hapa, na naambiwa kwamba alivyosikia tu ana pambano alisafiri kwanza akaenda Dar es Salaam kwenda kujiandaa kuchukua ujuzi.
Yeah. Kuchukua ujuzi.
Kwa hiyo hapo unamuona ni yupo Mwanza, lakini utaalamu pia kauchota Dar es Salaam. Ndio kitu ambacho kinatakiwa mabondia wa wanahama wakati mwingine kwenda kufuata ujuzi zaidi.
Naam, bila shaka. Na ni kawaida kwenye boxing, hata huko duniani wanafanya wengi sana.
Haya, anajaribu kuitoa jab yake ile Edgar Laurent, lakini kama Abdul anamwambia wewe lete tu, mimi nikicounter hiyo punch yangu ni nzito, hautaweza kuivumilia safari hii kwenye raundi ya tatu. Haya, hiyo hapo tena wakiendelea kuangaliana kama kuviziana hivi wote wawili, kama tulivyosema, ukiangalia namna hasa ya utupaji ule wa punch, naona kabisa kuna kitu ambacho kinakosekana kwenye gesi.
Yeah.
Tanki lile anaita tanki la gesi ni kama linaanza kupungua pungua.
Tanki la gesi au pepo kwa lugha nyingine, moja kati ya mambo muhimu sana kwenye boxing. Unaweza kuwa na skills kubwa za upiganaji, lakini kama tanki lako haliko sawa sawa, basi zile skills haziwezi kufanya kazi kwenye ulingo wa masumbwi. Na so far naona Abdul ni kama ameanza kurejea kwenye hali yake mara baada ya kuonekana kukata upepo kwenye raundi iliyopita kutokana na kutupa punches nyingi sana.
Haya, amejaribu kutupa jab jab, lakini bado haijawa sawa sawa kwa upande wa Edgar Laurent, anaendelea kujitafuta. Haya, mabobbing kidogo, jiweka sawa sawa.
Alijaribu kuonyesha kwamba bwana, kile ambacho Aida anasema kwamba nimependa sana mwili wake, namna ambavyo unanyumbulika huko juu.
Yeah. Ana bob vizuri kiasi chake, sio vizuri sana lakini kuna kitu unaona yes, kwa kiwango chake sio vizuri sana lakini kuna kitu fulani ambacho unaona anajaribu kufanya.
Kwa kiwango chake. Haya, sawa, tupo hapa Mwanza, lakini kwa heshima kubwa kabisa pia ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni mwanamichezo Amos Makalla, ambaye tupokea vizuri sana, kafika ofisini kwake pale kwa kiasi kikubwa, na baadaye mambo yakienda sawa sawa, huenda tukajukumika naye hapa.
Naam, bila shaka.
Kwa hiyo angalia, hii kama kota moja lilifika, lakini haikuwa sawa sawa, kama ilikuwa imefika kwenye kidevu au
Yeah. Yeah, na kuna kitu pana kama Eddie ametuonesha kama anataka kushuka chini lakini kumbe bado ilikuwa iko sawa sawa.
angalia
Ni kama hook lakini sio hook.
Amepoteza kadi yake ya CRDB, naomba aje hapa kwenye meza ya majaji apewe maelekezo, kwa sababu kadi yenyewe tuiangalia kama milioni 30.
angalia hiyo. Na kutana pia na straight punch moja kutoka kwa Edgar Laurent ambaye alikuwa anasema kwamba ni kama anamtafuta kumcounter kwa sababu ashajua kwamba anakuja.
Yeah.
Kwa na hii ni hatari ya Aidan, kama ambavyo wanasema.
Mapambano haya yanaletwa kwenu na sio mwingine bali ni
Kuna wakati unaweza kuhisi kwamba wewe una mudu.
Na hiyo ni moja kati ya counter punches ambayo Edgar aliipiga na alifanikiwa, kwa sababu Abdul amekuwa anapojaribu kutengeneza mazingira ya kuingia ndani
International, wasambazaji wa dawa za mifugo za mazao, ikiwemo dawa ya kuweza kuua vijidudu na ya mwisho.
cha Abdul Rashid.
Haya, raundi ya nne na ya mwisho kati ya Edgar Laurent dhidi ya Abdul Rashid. Tutaona hapa kile ambacho kinatokea, nani hasa ambaye pengine atawashawishi zaidi majaji. Lakini kuambie tu kwamba hii ni dozi kubwa More Strong Vitasa Night chini ya Mo Green International Company, na ambapo wao ndio waandaaji, ikiwa ni mara ya pili wanaonyesha ubabe wao wa kuandaa mapambano haya. Na hapa sasa kutoka Malaika Beach Resort sisi tunakuletea burudani hii, na bila shaka wewe ambaye unashuhudia umelipia shilingi 25,000 tu kupitia kisimbuzi cha Azam TV na unapata burudani murua. Tutaona muendelezo wa burudani nyingine nyingi ambazo zitafuata, lakini kwa sasa angalia vijana hawa wawili wakiendelea kuindana kwenye raundi ya mwisho. Abdul Rashid mwenye bukta yake ya bluu au blue, na ukimwangalia Edgar Laurent ambaye bukta yake ni nyeusi au unaweza kumuita Edgar Kiduku. Wanaendelea kuviziana mpaka sasa bado ni kama wamepoa hivi, wanaviziana viziana kwamba wewe nianze alafu nikuoneshe, na ndio kitu ambacho wanakitafuta. Na Abdul Rashid kama ameambiwa pia na kona yake, bwana, ni kama tuko mbele mbele hivi, kwa usimkaribishe sana, muweke mbali.
Yeah. Na Edgar amekuwa akitumia jab yake, lakini jab ambayo imekuwa ni kama anaidanganya, yani sio jab ambayo anaipiga, anaidanganya ili kujaribu ku keep distance, kutunza umbali kama hivi ambavyo unaona, na kumlazimisha Abdul muda mwingi pengine awe anachezea kwenye umbali.
Haifiki, unaiona kama inaelelea.
Nice right hand.
Haya, referee anasema haya, si unataka mcheze jamani, twendeni, hakuna muda wa kupeana wao. Hiyo right huku ambayo itaka kufika, lakini haikuwa na nguvu na imemkosa tena, na ni kama right yake Edgar ndio ambao anaitegemea zaidi.
Yeah, huko sahihi. Kwa sababu ukiangalia sijaona ngumi nyingine yoyote ambayo ametumia kwa uzuri. Kwa maana sijaona uppercut yoyote kali kwake, sijaona left or right hook yoyote kati kwake. Sijaona jab yoyote ambayo ni ya kutisha kwake, lakini amekuwa na right ambayo ni nzuri na ndo ngumi pekee ambayo ametumia kwa mafanikio zaidi kwenye hii fight. Ukiangalia asilimia kubwa ya punches ambazo ameland na zikawa landed clean na zikamsumbua Abdul.
Abdul ni kama amechoka na Abdul ni kama amechoka na anamkaribisha Edgar, na kama Edgar angekuwa na matumizi mazuri zaidi ya kuona udhaifu au matumizi ya akili ya kuona udhaifu ya Abdul Rashid, pengine hata kwenye raundi hii angepata kitu cha ziada.
Yeah. Na ni kweli amechoka, yani ukiangalia anavyo move, miguu kama haitaki, miguu ya Abdul kama haitaki.
Tazama,
Mikono pia haitoki, ile guard, ile high guard.
angalia anavyokuja, hamna gadi tena. Nini? Wewe ndio ambao unaiwakilisha Mwanza, angalia, kuwa makini, watu wa Mwanza wanakutegemea, lakini Edgar pia pale Morogoro na wenyewe pia wanamuhitaji sana sana, lakini wote ni kama wako hoi sasa.
Yeah.
Na raundi yenyewe kabla, angalia hoi baba.
Kwenye upande huo maandalizi ya mwili wake, kwa maana kutafuta ile endurance ya mwili, ustahimilivu wa mwili.
Abdul Rashid vipi bwana, wakati Mwanza hapa Sato wale dagaa pia wanapatikana vilivyo, vyakula vya huku tunaambiwa ule ugali wenyewe wa kushiba.
Yeah.
Lakini hali yake ilikuwa ni ngumu kama unavyosema kwamba inawezekana mazoezi yake ambayo amekuwa akiyafanya alikuwa hajajikita zaidi pia kwenye kuangalia pumzi, na mara nyingi kuelekea kwa mfano kama ni bondia ambao unapambana kwenye raundi 4, hata sparring yako inawezekana ukaenda hata raundi 5 ili walau uvuke pale ambapo unatarajia.
Na ndio iko hivyo, yani kawaida kama unapigana pambano la raundi 12.
Kwa hiyo hii ni majority decision kwa majaji wawili, na mshindi wetu ni kutoka kona nyekundu, Edgar Kiduku Laurent.
Azam TV, burudani kwa wote.